Karibuni sana, naitwa Jimmy. Kwa siku ya leo tutaenda kuendelea na mwendelezo wetu wa training juu ya cryptocurrency trading. Na kwa siku ya leo nitakuja kusaidia kutatua changamoto moja tu. Kuna of course inaweza kusema kama ni mwanafunzi, inaweza kusema kama ni mwenzetu mmoja ambaye anajifunza au ambaye amekuwa akifuatilia mafunzo yetu, amekuwa akiniuliza, je, nahitaji kuanza kutrade ila sielewi jinsi ya kuweza kufanya deposit. Kwa hiyo kwa leo nitabase zaidi au nitaenda kuelezea zaidi juu ya how to deposit, lakini zaidi tukiangalia zaidi kwenye upande wa Binance Exchange. Ya tutabase zaidi kwenye upande wa Binance Exchange. Upande wa Binance Exchange. Yep. Kwa hiyo karibuni sana, tuko pamoja. Naomba tuweze kufuatiliana au tuweze kufuatilia mwanzo mpaka mwisho tuweze kupata uelewa juu ya kufanya deposit. Jambo la kwanza, naamini kila mtu ameweza kujua jinsi ya kuweza ku create account yake au amesha create account yake. Kama utakuja create account yako au kama utakuja tengeneza account yako, basi kuna link nitakuwekea hapo chini kwa ajili ya kuweza kutengeneza account yako. Jambo la pili, naamini unaweza kulogin kwenye account yako vizuri, yani kuingia kwenye account yako once unapohitaji kuingia bila shida yoyote. Jambo la tatu, naamini umefuatilia masomo yetu au kama kuna mtu amekufundisha it's okay, au kama kuna sehemu maybe umejifunza hata mwenyewe kwa mitandaoni na sehemu zingine, hongera pia kwa hilo. Ya hongera sana kwa sababu juhudi zinatakiwa, in short. Juhudi zinatakiwa, ya sometimes inabidi ujisomee mwenyewe na vitu vingine kama hivyo. Jambo la kwanza na la msingi ambalo inabidi ulitambua kwenye trading, inabidi uweze kujifunza na kuweza kuelewa. Jambo la pili, uweze kuwa na mentor au mtu ambaye anakuguide kwamba fanya hiki usifanye hiki kwa sababu hii na hii na hii itakusaidia sana. Jambo la tatu, sio mbaya endapo utakuwa uko na platform either sehemu fulani ambao unakuwa unapata zile anaweza kusema kama signals za kuweza kutrade. Signal ni kitu gani? Signal ni kitu ambacho au ni ile situation ya kuweza kupata maono fulani kwamba tununue coin fulani kwa sababu fulani, either kama kuna kuwa na issue za fundamental au technical. Lakini hii ni kwa wale watu ambao bado sio wataalamu sana, ila taratibu utakapokuwa unafanya na utazidi kujifunza, mwisho siku unaweza ukaja kuwa mzuri, baadaye ukaweza kuwa una analyze mwenyewe market na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye point yetu ya msingi kwa siku ya leo, jinsi ya kuweza kufanya deposit. Nitaelezea juu ya deposit pamoja na time frame. Ni vitu vile ambavyo watu wamekuwa wakiniuliza na ni vitu vidogo vidogo sana, lakini sio mbaya tukadili navyo leo. Karibuni sana. Kwanza kabisa hii ni account yako ya Binance. Ukilogin na naamini tunaelewa jinsi ya kuweza kuweka account yetu ikaenda kwenye dark mode kama hii hapa, kwa sababu watu wengi wakilogin account yao inakuwa na muonekano wa light, sio dark, ambayo kwa haraka haraka tu tukija huko chini tukienda kwenye setting, ukienda kwenye theme, watu wengi wa kwao inakuwa iko hivi. Yeah. So mimi sipendi kutumia hivyo, ndio maana napenda kutumia ile ya dark. Ya, kwa hiyo sasa hii ya kwangu inaonekana hivi ni of course kwa jinsi nilivyoweza kuiset imekuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo usije ukashangaa ukaona da, mbona account ya Jimmy iko tofauti na ya kwangu. No, account haziko tofauti, sema tofauti ni kwamba tu mimi nime activate au nime enable hii ya ambayo ni dark, huyo ya kwako iko light, ndio maana kuna tofauti. Kwa hiyo ukisha login kwenye account yako utakuwa sehemu kama hii, au unaweza kusema itakuwa inaonekana kama hivi, au kama kutakuwa kuna tofauti kidogo, basi yote inawezekana. Baada ya kuwa umeshafanikiwa kulogin kwenye account yako, jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kulifanya ili kuweza kudeposit, na of course hauwezi kutrade bila kudeposit. Lazima kwanza ufanye uweze kufund account yako, uweze kudeposit mtaji wako kama ni dola 100, kama dola 200, dola 500, 1000 na kuendelea, vote ambavyo utaona inafaa. Jambo la kwanza ni kama ifuatavyo. Ukishafanikiwa kulogin kwenye account yako na ukisha kuwa tayari unajua kwamba unapata BTC au una fund kutokea sehemu gani.
Jambo la kwanza utaenda hapa kwenye sehemu ambapo umeandika wallet, uta click wallet. Mkono wako wa kulia chini umeandika wallet, utaiclick. Once ukisha click itakuleta hapa. Sasa hapa kunakuwa kuna coin nyingi nyingi sana kama unavyoweza kuziona. Nikiscroll hizo zote ni cryptocurrency coin mbalimbali, ziko nyingi, BTC, AST, kuna Alpha, kuna kama hapa tunaona ni Australia dollar ambayo ni AUD, kuna ziko nyingi sana, ziko Band, ziko basket token ambazo ni BAT, kuna Bitcoin Cash, kuna BNB ambayo ni Binance Coin, kuna MCO ambayo ni crypto coin zamani kwa kwa jina la Monaco. Kwa hiyo coin ni nyingi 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 sana. Kwa hiyo cha kukifanya wewe utaangalia unataka kudeposit coin gani. Mara nyingi sana tunakuwa tunapenda kuitumia Bitcoin au BTC kama njia ya kudeposit kwa sababu ni coin ambayo inakuwa, yani tuseme hata upatikanaji wake unakuwa ni mrahisi zaidi ukilinganisha na kutumia coin zingine. Lakini ukishakuja kuwa mzoefu unaweza kufund coin nyingine yote ambayo utafeel kufund, kama itakuwa ni Ethereum, kama itakuwa ni BNB, kama itakuwa ni USDT, yoyote ile ambayo utaona inafaa, kama itakuwa ni let's say Bitcoin Cash, Ripple, yoyote ambayo utaona inafaa. Kwa hiyo jambo la kwanza kama nilivyoweza kutangulia kusema, kitu cha kwanza utatakiwa kuclick hapa kwenye wallet, kwa sababu na plugin inakuwa iko hapa. Utaweza click kuja hapa kwenye wallet. Baada ya click neno wallet, hapa kuna coin nyingi nyingi, sawa. Lakini hapa juu tumeona kuna kitu kimeandikwa deposit, withdraw, transfer. Kwa hiyo utakuja click hapa kwenye deposit. Jamani, tuangalie vizuri. Ukisha click kwenye wallet, hapa kuna vitu, kuna sehemu imeandikwa deposit, kwa mbele pameandikwa withdraw, kwa sehemu ya tatu pameandikwa transfer. Kwa hiyo kwenye maandishi ya njano, wewe utatakiwa click kwenye sehemu ambayo imeandikwa deposit, kwa sababu na nia yako ni kufanya deposit au nia yako ni kufund account yako. Kwa hiyo utaklik neno deposit. Once ukishaklik neno deposit, itakuja itaload itakuleta sehemu kama hii. Ikishakuleta hapa, itakutaka uweze kuchagua currency ambayo unataka kufund. Tuseme ni Bitcoin kwa sababu watu wengi tunatumia Bitcoin. Basi utakuja utaandika neno Bitcoin au utaandika BTC ambayo ni alama yake. Ukishaandika BTC, sorry, BTC, BTC. Oh, BTC kama hivyo. Ukishaandika BTC utaiona imetokea hapa ya kwanza. Wewe utabidi uchague ya kwanza kabisa ambayo imeandikwa Bitcoin, achana ya chini Super Bitcoin kwa sababu haya ni majina tu ya currency, lakini chagua Bitcoin ambayo inakuwa na logo yenye rangi kama ya orange something ya. Kwa hiyo utakuja uta click Bitcoin. Once ukisha click Bitcoin, kitakachofuatia itakuja itakuletea sehemu kama hii hapa. Sasa kwa hapa juu tumeona kuna sehemu pameandikwa hapa sehemu ambayo kwenye maandishi njano kwa chini wameandika BTC deposit address. Hii ni address yako ambayo utatakiwa kuicopy na kwenda kumtumia au kwenda kumpa yule mtu ambaye unataka kutumia BTC au akuuzie BTC, au kama unazitoa kwenye wallet nyingine, let's say kama ni wallet yako ya blockchain, kama ni Remitano, kama ni Local Bitcoin, kama ni Paxful, kama ni blockchain, either wallet nyingine yote ile, au kama unazitoa let's say hata kama kwenye account ya Binance, Bitfinex, kwenye account ya Bittrex, kwenye account ya Coin Exchange, kwenye account ya account yote ile pale ambayo unataka kutoa pesa zako, basi utakachokifanya, hii wallet ndo ambayo inapokea. Tuchukulie mfano kama unataka kuweka pesa, kama unataka mtu akutumie pesa kwenye account yako ya CRDB, NMB au account yote ile pale, lazima itabidi umpe account number. Kwa hiyo instead of giving him her account number, sasa sisi huku tunampa mtu husika hii wallet address. Utakachotakiwa kufanya kwenye wallet address yako, kwa mbele kuna sehemu amekuandikia copy address, uta click. Once ukiclick utakuwa umefanikiwa kui copy address, basi utaenda kumtumia mtu husika ambaye unataka kumtumia. Kama itakuwa ni kwenye email, kama itakuwa ni WhatsApp, basi utaenda kupaste, then utaweza kumtumia. Na mimi tunajua jinsi ya kuweza kupaste. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kucopy. Ukisha copy, unagusa tu neno copy address hapo. Ukishagusa neno copy address inakuwa ina copy kama unavyoweza kuona hapo. Wanakuambia ishafanikiwa copy, kwa unaweza kwenda kupaste. Kwa hiyo ukishafanikiwa kucopy utabaki home, let's say kama ni kwa njia ya message, aidha kama ni kwa njia ya Telegram, basi utaenda kumtumia mtu husika ambao unataka kumtumia. Tuchukue unataka kutuma Telegram, basi utaenda Telegram kama hapa, utaenda kumtumia mtu husika ambao unataka kumtumia. Kama itakuwa ni kwa njia ya WhatsApp, basi utaenda kwenye WhatsApp, utaenda kumtumia mtu ambao unataka kumtumia. Kwa hiyo once ukisha click ile kwenye sehemu ya wallet, ukaenda click neno deposit, ukachagua Bitcoin au BTC au Ethereum, basi utakuja hapa kwenye option ya copy address, utagusa neno copy address.
Once ukishagusa kama nilivyoweza gusa mimi, utakuwa umefanikiwa copy address yako. Baada ya kufanikiwa copy address yako, utaenda kumpa mtu ambaye unataka kutumia BTC. Ukishampa yule mtu atakapozisend kule, atasend kuja kwenye address. Mfano hii ya kwangu imeanzia na 1DHZ G nini, imeenda kumalizia na R28M. Hiyo yote ni wallet address. Hii copy kama ilivyo, sijui ukataka kuandika moja moja, unaweza ukafanya mistake ukakosea. Kwa hiyo it's better ukacopy then ukaenda kupaste kwa mtu ambaye unataka aweze kukupestia. Ndicho kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Kwa hiyo usije ukafanya kwa mazoea ukataka kuanza kuandika neno herufi moja moja na namba, utachanganya. Hapa tunaona kuna mchanganyiko wa namba na herufi nyingi nyingi sana, ndogo na kubwa ziko humu ndani. Kwa hiyo utatakiwa kucopy, then utaenda kumpestia mtu ambaye unataka kutumia. Kwa kufanya hivyo, mtu akishakutumia, baada ya muda BTC zako zikishafanikiwa kuja, zitaweza kuja kureflect hapo. Umeona kama hapa kwangu zinasoma 0.023 ambao ni zina value ya dola 700, 210, 271 kama unavyoweza kuona hapa, lakini ziko on trade, kwa zinakuwa zinabadilika, zinapanda. Sasa zishafika 270, zinapanda, zinashuka, zinapanda, zinashuka, kwa sababu niko kwenye trade, ziko kwenye trade, ziko kwenye trade. Ya kila ukirefresh unakuta zimepanda, zimeshuka kutegemea na movement ya market. Zimepanda, zimefika tena 271 kama unavyoweza kuona hapa ya. Na hii trade of course niliingia muda sio mrefu sana, sasa ishafika 273 kama unavyoweza kuona hapa. Ya, zimefika 273 kama unavyoweza kuona, imefika 277 kama unavyoweza kuona hapa nikirefresh, lakini muda sio mrefu ilikuwa 271. Ukirefresh tena 277 inaweza ikashuka au ikapanda kama unavyoweza kuona hapa imefika 278. Kwa hiyo inapanda, inapanda, inapanda. Of course hii trade ambayo tunaiona hapa nilikuwa nimetoa signal kwenye channel yangu ya VIP. Hii hapa, twende tukaione wote. Niliingia VIP, nimetoa, of course nimetoa signal majira ya saa 5 dakika 46. Niliwaambia watu waweze kununua hii coin inajulikana kwa jina la Cover USDT. Kwa baada ya kununua na mimi pia nikaenda kununua. Nashukuru Mungu saizi imeanza kupanda, kwa hiyo taratibu imeanza kutoa profit. Yeah, na mimi niliingia market nikiwa na dola, saizi ishafika 281 kama tunavyoweza kuona hapa juu. Tumerefresh imepanda tena. Of course niliingia market na saizi imeanza kutoa profit. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu ya. Tunamshukuru Mungu kwamba tunachokifanya kinakuwa kinaweza kutoa faida. Kwa hiyo baada ya hivyo ina maana utakuwa umefanikiwa kuingia kwenye trade yako, na baada ya kufanikiwa kuingia kwenye trade, sorry, yeah, I mean utakuwa umefanikiwa kufund, na mtu yule ambaye anakutumia Bitcoin akishafanikiwa kuzituma zikaweza kuja kwenye wallet yako, baadaye utaweza kwenda kuziona. Ukiklik neno wallet utaweza kwenda kuziona zitakuwa zimeweza kureflect pale. Kwa baada ya kuweza kureflect pale, it means kwamba utakuwa umefanikiwa kupokea Bitcoin zako, na utachotakiwa kufanya bado utaweza kuzi exchange kwenda kwenye USDT. Ukitazi exchange kwenda kwenye USDT, baadaye zitabadilika kuwa USDT, then utaweza kuzitumia kwenye kutrade. Kwa sababu kwa upande wangu mimi napendelea sana na au napendekeza, au hata kwa watu ambao nakuwa nawaelekeza kutrade, nawaambia trade market against USDT. Mambo mengine yote jinsi ya kutrade, video za nyuma zimeelezea vizuri. Hii ilikuwa ni video jinsi ya kuweza kufund tu. Jambo la pili, tuende kwenye jambo la time frame. Sasa nitapenda kutolea mfano hii coin ambayo ni Cover USDT ambayo nimeweza kuitoa. Kwanza kabisa ukisha click market, ukishaingia market hapa, let's say mimi au mwenyewe umefanya analysis umeona kwamba unahitaji kwenda kununua Cover USDT. Ukishafika hapa, once ukilogin account yako inakuwa iko hapa, utashumu tayari umesha fund. Utakuja kwenye neno market. Namba hapa hii sehemu ya pili kutoka sehemu ya pili mkono wa kushoto kutoka mwisho. Ukisha click neno market hapa utaona kuna coin nyingi nyingi sana, sawa. Jambo la kwanza utaenda kwenye USDT market ambayo ni hapa, kuna market ya BNB, BTC, Altcoin. Wewe utachagua hapa, uta click market ya mwisho hii yenye alama ya USD, USDS, then utakuja click hapa chini kwenye USDT. Kwa hiyo jambo la kufanya utakuja kusearch. Mimi nimesema cover, kwa hiyo utakuja kuandika cover. Ukishaandika cover zitakuja cover nyingi, kuna cover BTC, kuna cover nini. Kwa sisi tutatakiwa kwenda kuitrade hii cover USDT ambayo tunaweza kuiona hapa. Basi utaklik cover USDT. Once ukishaklik cover USDT itakuja itaload, itakuja itakufungukia hapa. Sasa tunapozungumzia neno time frame tunamaanisha ni time frame ni kitu ambacho tunakiona hapa kwamba watu wengi mara nyingi wakiingia market wanakutana na hali kama hii. Market yao inakuwa inaonekana hivi. Alafu wanasema da, mbona market yangu haionekani kama market ya Jimmy inavyoonekana? Unajua kinachotokea?
Kumbe issue inakuwa ni ndogo sana, ni issue ya time frame, kwamba wao time frame yao inakuwa ni ya line. It means kwamba iko kiwango cha chini sana, ina maana imepita pale kwenye dakika 15 na kuendelea, iko chini sana. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya, utaklik hapa kwenye neno ambalo limeandikwa line. Ukisha click hapa kwenye line, then utakuja ku click hapa kwenye hizi dakika. Sasa utachagua dakika. Mara nyingi tunapenda kutumia dakika 15, nusu saa au lisaa moja. Usije ukazidisha zaidi hapa. Kwa hiyo ukija ku click nusu saa ambayo unapenda kuitumia zaidi, moja kwa moja market yako itakuja kufunguka na candle kwa style kama hii. Kwa hapa ndipo unapoweza kuseti time frame. Time frame ni kwamba unakuja hapa kwenye alama hii ya njano ambayo imeandikwa set minutes, hii inamaanisha dakika 30. Basi baada ya hapo utakuwa unaweza kwenda kutrade moja kwa moja. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza kufanya. So anahitaji kwenda market. Okay. Hivi ndivyo ambavyo tunakuwa tunaweza kufanya. Kwa hiyo unahitaji kwenda market. Ukishafika hapo unakuwa unaenda kuisearch cover kama hivi, kama ni cover au kama ni coin nyingine, cover USDT. Once ukisha search itakuja itafunguka kama hivi. Once ikishafunguka moja kwa moja, utakachotakiwa kufanya, utakuta watu wengi sana kwa mwanzoni inakuwa iko line. Ikishakuwa iko line, utachotakiwa kufanya wewe unakuja unabadilisha kutoka kwenye line, unaenda kuchagua kwa dakika. Kama ni dakika moja, basi candle yako itakuwa inapishana dakika moja moja kama unavyoweza kuona hapa. Ukichagua dakika 5, candle yako it means kwamba kila candle moja ambayo unaiona hapa inakuwa ina value, yani inakuwa ina value kwa dakika moja. Ukija ku click dakika 15 ni hivyo. Sasa tunapenda kutumia zaidi dakika 15, nusu saa pamoja na saa moja katika issue za trading. Kwa siku leo naomba niishie hapa. Nimeelezea vitu viwili tu vya muhimu juu ya time frame pamoja na juu ya issue ya time frame pamoja na issue ya how to deposit. Ndivyo ambavyo nimeweza kuelezea kwa siku ya leo. Kwa hiyo asanteni sana, karibuni sana. Naitwa Jimmy James. Karibuni sana.